Wananchi wa kata ya Mkwaja wilayani Pangani mkoani Tanga wameiomba serikali kuwapatia boti za uvuvi ambazo zitasaidia kurahisisha shughuli za uvuvi na kuwaongezea kipato. Taarifa kamili na Mariam Shedafa.
Wakizungumza wakati wa ziara ya kusikiliza kero za wananchi ya mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso ambaye pia ni waziri wa maji, wananchi hao wamesema kuwa endapo watapata boti shughuli zao za uvuvi zitakuwa na tija.
Asilimia kubwa vijana Mkwaja kazi yetu ni kupakiza mikaa na kushusha. Ina maana hatuna ajira maalum mheshimiwa. Hivyo basi nilikuwa naomba kama mheshimiwa mbunge wa jimbo langu na waziri wa maji katika nchi hii, sisi ni wavuvi pwani, kwa tuwaomba tupatie kama ni boti za uvuvi kama ni mbili au hata faiba za kisasa, nafikiri tungekukumbuka kwa mchango huo.
Hatuna faiba hapa mjini, watu wanakufa hapo Makangaja, tunashindwa hata kwenda kuwatafuta. Hatuwezi kuogelea kwenda kumtafuta mtu, lazima tuwe na chombo.
Afisa uvuvi wa kata ya Mkwaja Fortunate Richard amesema fursa za vijana kupatiwa boti za uvuvi ipo, huku mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdallah akieleza namna ambavyo vijana hao walivyoshindwa kutumia fursa hiyo.
Kinachohitajika ni kuunda vikundi ambapo kutokana na vikundi lakini pia na watu binafsi wanao fursa ya kuomba boti hizi. Ukiangalia boti zilikuja pale Pangani, kuna vikundi, kwa mfano kata ya Kipumbi wameweza kupata boti.
Juzi Mheshimiwa Rais, wote tumeshuhudia amekabidhi boti za uvuvi pale Kilwa. Na sisi hapa mkoa wa Tanga tuliletewa boti 14. Lakini cha kusikitisha, Mkwaja hakuna kikundi hata kimoja cha vijana walioomba hizo boti.
Katika kutatua changamoto hiyo, mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso amezungumza kwa njia ya simu na waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega na kuahidi kwamba atalifanyia kazi swala hilo.
Mimi nina kata yangu ya Mkwaja, ni kata kubwa, shughuli zao ni uvuvi tu. Kaka yangu ni kuombe, hawajanufaika na boti. Hebu sema neno moja wapone, hata kwa kutuma wataalamu waje hapa wazungumze na kata hii na namna gani tunaweza tukawasaidia ili waweze kunufaika na fursa hii ya uvuvi kwenye eneo la boti.
Na tayari tumeshatangaza boti nyingine hivi sasa. Naomba Mheshimiwa Waziri Aweso vitafutwe vikundi vyenye uelekeo chanya. Maafisa wavikague vizuri, na mimi nimeniomba wataalamu waje, watakuja Mkwaja, wakutane na wawaelekeze ni namna gani ya kujaza au kuandika zile barua.
Asante.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.